Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa hii ya leo bwana, inahusiana na issue ambayo imehappen huko Marekani. Ni kwamba bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Yani hiyo kitu ni fact kabisa, na nataka nizungumzie issue ambayo imemkuta mtu mzima Harmonize Konde Boy. Naweza kusema kwamba kwa sasa hivi bwana Harmonize yupo katika wakati mgumu sana. Yani yuko katika wakati mgumu sana kutokana na baadhi ya matukio ambayo yanatokea, lakini still bado anapambana. Naweza kusema hivyo kabisa kwamba Harmonize bwana anapambana na anazidi kufanya vyema kwa sababu katika update iliyopita nimekuelezea jinsi gani mauzo ya tiketi ya Harmonize yanavyokwenda, na hiyo yote wenyewe wameamua waweke wazi baada ya issue nzima ya kuonekana kwamba mtu mzima Harmonize bwana, watu huku Bongo walikuwa wanamsema kwamba hajazi show ni watu wachache na vitu vingine kama hivyo. Sasa Harmonize akaamua kuvujisha kuhusiana na sorry, kuna mmoja kati ya member ambao ni wadau wa wazuri kabisa wa Konde Music Worldwide wakavujisha kuhusiana na issue nzima ya mauzo ya ticket. Ni kwamba ticket nyingi sana za show ambazo Harmonize anaenda kufanya kule Marekani za katika ile page ya kubook, kwa sababu tiketi unanunua online. Tumeingia katika ile page tumecheck na tumekuta tiketi nyingi sana, yani za show nyingi zimeisha kuwa sold out, yani show kibao zilikuwa sold out, na show ambayo haikuwa sold out ni show moja tu ya kwanza kabisa ya Marekani kule alivyoenda Harmonize ni kule Ohio, kule Columbus Ohio ndipo tiketi hazikuwa sold out. Lakini kwa upande wa show nyingine ambazo zinafuata nyingi sana watu wamesha book tayari na zimeshaisha, yani tiketi zimeisha. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kwa capacity ya viwanja ambavyo anaenda Harmonize kuperform, ni kwamba tiketi zimejaa. Yani zimekwisha, watu wamenunua zote. Lakini ukiachana hilo ni kwamba nataka nizungumzie wakati mgumu ambao anapitia Harmonize kule Marekani. Ni kutokana na vitu tu vya kibiashara, kwa sababu moja ni kwamba kule Marekani bwana Harmonize kwanza kabisa siku ya jana wakati ana perform pale Houston Texas, ni kwamba alipata ajali na alidondoka stejini kwa bahati mbaya. Hiki sio kitu cha ajabu sana kujitokeza kwa Harmonize. Ni kwamba hata wasanii wengine kibao wameshakutana na hii situation, hata Diamond Platnumz, Jux, Zuchu, Mbantu Juzi, Moni Centrozone na wengine kibao kutokea Tanzania. Lakini hata yeye mwenyewe pia Harmonize alishawahi kudondokaga Mtwara kwa bahati mbaya. So hivyo ni vitu tu ambavyo vimetokea, lakini ajali hiyo haikumfanya aache kuperform, aliendelea kuperform na kila kitu kilienda sawa. So kitu kingine, hiyo ni moja kati ya sababu ambazo nilitaka nizungumzie kwamba Harmonize yuko katika wakati mgumu, lakini pia vile vile kwa sasa hivi kule Marekani bwana, kuna tour nyingine inaenda kutokea. Ukiachana na tour ya Diamond Platnumz tarehe 8 mwezi huu, lakini kuna tour nyingine ya msanii mwingine mkubwa sana kutokea pande hizi za Afrika kule magharibi, na huyu hapa si mwingine bali ni WIZKID. Ni kwamba bwana WIZKID anakwenda na yeye pia kule Marekani kuperform. Sasa ukizungumzia WIZKID, WIZKID ni balaa jingine kabisa. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba hivi karibuni tu siku ya juzi, siku ya jana sorry, ni kwamba Justin Bieber bwana alikuwepo ana perform. Justin Bieber alikuwa akiperform na kwa bahati nzuri alikuwa ana perform moja kati ya ngoma ambazo ni za WIZKID. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Justin Bieber alishawahi kumuomba WIZKID afanye remix ya moja kati ya ngoma zake. WIZKID bwana alitoa ngoma inayofahamika kwa jina la Essence, ambayo ngoma hiyo alifanya na mwanadada anayefahamika kwa jina la Tems. Kwa hiyo sasa huyo Tems, hiyo ngoma ya WIZKID na Tems inafahamika kwa jina la Essence. Ni moja kati ya ngoma ambazo zimetrend sana almost worldwide. Ni kwamba kule Marekani imefanya vizuri na pia Afrika pia imefanya vizuri. So Justin Bieber alivutiwa sana na ngoma hiyo akaamua amuombe WIZKID wafanye remix, na kweli remix hiyo bwana imefanyika na ngoma imefanya vizuri zaidi. Naweza kusema hivyo kwamba imefanya vizuri zaidi, mauzo yamekuwa makubwa na pia vile vile imesababisha WIZKID atambulike vizuri mno kule Marekani kwa sababu amefanya kazi na Justin Bieber na tunajua kabisa kwamba Justin Bieber bwana ni kipenzi cha watu. Sasa baada ya ngoma hiyo Justin Bieber bwana siku ya jana alikuwa na show usiku wa jana, na katika show hiyo bwana alikuwa akiimba ule wimbo wa Essence, na kwa bahati nzuri ni kwamba WIZKID bwana aliingia pale pale jukwaani kama surprise na akaimba wimbo ule akiwa na Justin Bieber. Aliingia ni kumsurprise na Justin Bieber alifurahi sana kwa hicho kitu ambacho kilichotokea, na mwisho wa siku baada ya huo wimbo kuisha katika hiyo performance ni kwamba WIZKID bwana wakahug pale na Justin Bieber na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ni kitu ambacho kimesambaa sana katika page nyingi sana, almost worldwide. Habari zimeandikwa sana kwamba WIZKID na Justin Bieber wakiwa wanatumbuiza usiku wa kuamkia leo huko Marekani kwenye tamasha la Made in America, wawili hao wakiwa wanatumbuiza wimbo wao wa pamoja ambao unafahamika kwa jina la Essence. So hii inaonyesha jinsi gani WIZKID ni msanii mkubwa. Sasa WIZKID anatua na yeye pia Marekani, na kumbuka pia Harmonize na yeye pia anatua kule kule Marekani. Yani tour, yani wote wanafanya tour huko huko Marekani. So kwa yeye WIZKID bwana ameonyesha kwamba amepaki mabegi mengi sana, kwamba inaonyesha kabisa kwamba tour yake atakaa huko kwa muda mrefu na ataperform katika sehemu nyingi, lakini aliamua ameshatua pale, ameshadondoka pale New York City, Marekani kwa ajili ya kuanza tour yake hiyo. So WIZKID ameweka hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na pia vile vile akaposti kuhusiana na hii inaitwa Made in Lagos Tour ambayo itafanyika kwanza kwa upande wa North America, na kuna baadhi ya majimbo tayari ameshayamaliza, ameshafanya yake. Yani kuna baadhi ya majimbo ambayo ameshamaliza, lakini kuna majimbo mengine bado kama vile Chicago, Illinois, Los Angeles, Las Vegas, na pia vile vile bila kusahau kule kuna sehemu nyingine kama vile Atlanta, Georgia, Orlando, Florida, Miami, Florida na Toronto. Hizo ni show ambazo zimebakia za WIZKID, lakini show ambazo tayari ameshamaliza ni pamoja na Brooklyn, New York, Boston, Silver Spring, bila kusahau Cleveland, Minnesota, Minneapolis, Los Angeles, California, Seattle, Dallas, Texas, Houston, Texas, Atlanta, Georgia, Miami, Toronto na sehemu nyingine ambazo tayari amesha perform. So ni kwamba kwa hiyo bwana mtu mzima Harmonize bwana yuko katika changamoto nzito, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo WIZKID naye pia atakuwa na perform huko huko Marekani. Kwa hiyo hizi tour zimegongana zote mbili. So ni kama vile inaweza ikaleta shida kwa upande mwingine iwapo kama kutakuwa na tarehe ambazo zimegongana, yani tarehe hiyo hiyo ana perform WIZKID na tarehe hiyo hiyo ana perform Harmonize. Kwa hiyo hapo Harmonize atakuwa na competition kubwa mno. Ndio maana nikasema kwamba kwa namna moja au nyingine inaweza ikamletea wakati mgumu Harmonize, ukizingatia na sasa hivi tena amepata hiyo ajali baada ya kudondoka stejini. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea. Lakini Mwijaku huku naye pia kuna maneno yake ameyasema kuhusiana na kupaisha vitu vikubwa ambavyo wanavifanya kule Marekani. Mtu mzima Harmonize Konde Boy, msikize kidogo.
Enda kufanya show ghali VVVIP, yani mtu show unalipa dola 15,000. Wale watu walioingia pale ni matajiri. Toka lini tajiri ukamchanganya na kapuku? Zoom.
Yeah, so hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo Mwijaku naye pia amejazia tu kutilia mkazo kwamba Harmonize kule mbele huko Marekani afanye vitu vya kitotototo, afanye vitu vya mchezo mchezo. So ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hilo? Hebu weka nawe pia maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukipitia kila comment na tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe ili uwe unapata update zaidi kwa kila update tutakayokuwa tunaiweka katika channel yetu. That's it, your boy is out.